Kwenye mtandao wa Instagram kuna picha nyingi sana na clip za video nyingi sana zikimwonyesha IRENE UWOYA akila maisha, akila bata maeneo mbalimbali, lakini hicho sio kitu cha ajabu. Kitu cha ajabu kinachoenda kuonekana ni wale watu ambao huwa wanaitwa chawa kuwa karibu yake. Yana kundi la wanaume ambao huwa anakula nao bata, na hii inaonyesha kwamba IRENE UWOYA ndiyo mtu ambaye huwa anagharamikia hilo bata lote, matumizi yote IRENE UWOYA ndio anagharamikia. Na hii inajidhihirisha baada ya chawa wake Aristote kuwa akiposti mara nyingi na akimshukuru sana na akisema kwamba IRENE UWOYA unajua kutumia, unajua kutukomesha, na ngoja tuzidi kuwakera watu kwa kuweza kutumia zaidi. Ukipitia kwenye Instagram ya Aristote utakutana na clip nyingi sana na video nyingi sana zikionyesha kwamba wako maeneo tofauti tofauti wa kila maisha, wa kila bata. Jambo hili limeendelea na limemfikia Mwijaku, na kupitia interview fulani ambayo ameifanya hapa hapa Tanzania, Mwijaku ameelezea kwa hisia sana kwamba inawezekana hata na wasiwasi na wanaume wa wale wanaume ambao wanakuwa wana hang na IRENE UWOYA wakitumia hela za IRENE UWOYA, kwa sababu anasema kwamba mwanamke ndio anatakiwa hahudumiwe ila sio wanaume ndio wahudumiwe. Kwa hiyo ana wasiwasi na wanaume wao kwa sababu wameacha familia lakini wanaonekana wakihang na IRENE UWOYA. Msikilize Mwijaku akiwachana.
Wafanye kazi.
Sawa.
Unachokiona kwenye mitandao sio uhalisia siku zote.
Kiache. Okay.
Tunaweza tukamwona Irene anakula bata na have fun, lakini hatujui pesa anazitoa wapi. Binadamu anasema, yupo Mswahili mmoja leo kusema, mtoto wa kike usipotumia akili basi kuna baadhi ya viungo vyako vitateseka sana ili uweze kupata kile unachokitaka. Hatujui akili anatumia akili gani, sijui kazi anayofanya. Kwa hiyo tusimamie tu, huenda msemo wa wazee uliosema ukawa kweli.
Okay.
Kwa sababu huwezi kutoka unakula bata upo na watoto wa kiume. Watoto wa kiume wanaziacha familia zao, mkewe hana mafuta na mashaka hata na wanaume wenyewe pia. Kwa sababu sifa kubwa ya wanaume, hata vitabu vya Mungu vimesema, mwanamke atazaa kwa uchungu, mwanaume atakula Wale wanakula kwa jasho.
kwa jasho.
Nina wasiwasi na wanaume wao.
Una wasiwasi
na wanaume wao. Kwa sababu sifa kubwa ya mwanaume ni kutafuta. Sifa kubwa ya mwanaume sio kupewa na mwanamke. Kama mwanamke anateseka na kupa hela wewe, wewe unafanya shughuli.